Usipoelewa hatima yako, usishangane ushajichanganya gari la kwenda Kigoma, kumbe wewe unaenda Dar es Salaam. Ni magari haya haya, tunakuuliza vipi wewe? Ni magari haya haya. Kwani hapana rami huku? Unatuuliza hapana rami huku. Nipande huku. Hauendi Kigoma wewe. Wewe unaenda Dar es Salaam. Sawa? Sasa lazima uelewe lipi linaenda wapi na mimi ninaelekea wapi. Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, tumehamishwa. Bwana asifiwe. Kuwa mlokole sio jambo la kawaida. Sawa? Yaani mimi kusema nimeokoka sio tu tangazo tu kwamba eti kuna watu walikuja kunishuhudia kwa nimeokoka. Kabla wale watu waliokuja kunishuhudia walitumwa na Mungu wale. Sawa? Wale watu walielekezwa na Mungu. Mungu alikuwa ananitafuta mimi. Mungu akawaambia nendeni pale kuna mtu wangu. Mungu alikuwa ananitafuta, anatumiaga watu. Bwana asifiwe. Na Bwana libarikiwe. Unaweza, nasema mtu anaweza akatoka Morogoro, anaweza akatoka Dar es Salaam, akatoka Musoma, akatoka kokote alikotoka, akaja Mbeya, wakati Mungu yuko kwenye harakati za kumtafuta. Sawa? Kuna mahali tumezaliwa, tumekuja kuokokea sehemu nyingine. Mungu alijua, Mungu aliandaa watakao muongoza sala ya toba hawako Musoma, wako Mbeya. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa wale wanaoniombea sala ya toba wala hawana haki ya kujisifu. Sawa? Wale wanaonichunga kanisani hawana haki ya kujisifu, hapana. Wanaonichunga ni Bwana amenileta kwao. Sawa? Yaani Mungu amenitoa huko alikonitoa, amenileta mikononi mwao. Kama vile Biblia inasema mtu mmoja alikuwa anapanda kwenda Yeriko, akakutana na wanyang'anyi. Kule njiani wakampiga, wakamwacha akiwa amedhurika. Akapita kuhani, akapita kando, akamwacha. Akaja shemasi, akapita pando. Akaja Msamaria mmoja. Alipofika akamhurumia, akamchukua, akamfuta damu, akampaka mafuta, akampandisha juu ya punda, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Bwana asifiwe. Alipofika pale akasema, mlishe huyu, mtibu huyu, gharama zote akampa yule shilingi pesa mbili, si pesa mbili, dinari mbili. Sawa? Akamwambia mtunze huyu, siku ambapo nitarudi gharama za ziada nitakulipa. Sawa? Yule mwenye nyumba atajisifu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi yani kusema nimeokoka sio jambo jepesi. Sawa sawa. Wakati fulani unajirahisisha tu, unasema kwani mimi na tofauti gani na fulani? Kwani mimi na fulani mbona tunafanana tu? Mbona hatufanani. Kuna mmoja anaishi gizani, mmoja anaishi nuruni. Tuko tofauti sisi. Kuna mmoja hatima yake ni jehanamu ya moto, mwingine hatima yake ni mbinguni. Tuko tofauti. Sawa? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe utajifananisha na aliyepotea. Yaani wewe tuko wote pale sebuleni tunakula, alafu huyu hapa Betha kapotea. Wewe unasema mimi na tofauti gani na Betha? Wakati tuko wote kabisa hapa tunakwambia Betha amepotea, wewe ulipotea, tumeshakupata. Na wewe unataka urudi tena na ukapotee kama Betha sasa. Ndio unafanya hivyo? Bwana asifiwe. Ndio sasa watu waliokoka wanafanya hivyo. Sawa? Anakuja kanisani, alafu kesho akipata rafiki hajaokoka, naye anaanza kuvaa kama rafiki yake ambaye hajaokoka. Umeona shida? Anaanza lugha kama za rafiki yake ambaye hajaokoka. Oya mshikaji, shwanga Watano basi. Sawa? Na yeye anatamani afananie rafiki yake. Wewe sio wa namna ile sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe hujaelewa tu neno. Neno linasema alituokoa kwenye nguvu za giza, akatuhamisha. Tumehamishwa sisi wewe. Sawa? Ni kweli wote tunaishi Ikuti. Sawa sawa. Sisi wote tuko Musti. Sisi wote tuko Sistira, lakini tunaishi Sistira kwa jinsi ya mwili. Katika ulimwengu wa roho tunaishi maeneo tofauti. Sawa? Ni kifa leo, kifa leo, hatima yetu ni mbili tofauti. Umeona? Lakini unajitahidi ufanane na wale watu. Yesu alituokoa. Sasa unaona, isingewezekana, asingeweza kutuokoa kama asingezaliwa. Hakuna mtu angeokoka kama Yesu asingezaliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana wale wanafunzi wakamuuliza Yesu ya kwamba basi kama ndio hivyo kuingia mbinguni ni ngumu. Akaambia siwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu anawezekana. Sawa?
Haikuwa rahisi wala tusingeweza kuhama peke yetu. Lakini kwa sababu ya kuhamishwa tumehamishwa leo. Sawa? Mimi ni tofauti na yule, wewe ni tofauti na huyu. Yani tunaishi pamoja lakini tumepishana. Mmoja alipotea amepatikana, mwingine hajapatikana bado. Wale ambao hawajapatikana Yesu bado anawatafuta. Sawa? Amelipa gharama. Sasa Yesu akishanipata mimi anasema nenda na Dodoma, nenda na Mwanza, nenda na sehemu fulani, kwa sababu huko kuna watu. Maanake Yesu alikuja kulipa gharama. Sasa anapata watu alafu anawatuma, kama vile tunavyoenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Tunaweka mikutano, wainjilisti wanahubiri, tunaweka semina, wanafundisha watu wa Mungu. Anafanya kitu gani? Sasa Yesu anatumia watu kuwapata watu waliopotea. Sawa? Sasa wewe ambaye umepatikana usiwe na bidii tena ya kupotea. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaonaje mnakuwa na mtoto anapotea, mnamtafuta mnampata, siku mbili tena amepotea. Mnamtafuta tena mnampata, siku mbili tena amepotea. Mnafanyaje? Mnamfunga na kamba au mnafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Unasema ana roho ya kupotea huyu. Mtoto ana roho ya kupotea. Yaani yeye tu ukimwacha tu hapa amepotea, ukimwacha tu amepotea. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la kwanza la kufundisha kwa nini Yesu alizaliwa. Alizaliwa ili kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wa kwanza wao, Paulo anajiandika kwenye Biblia, anasema wa kwanza wao hapa ni mimi. Paulo anaposema. Sawa? Katikati ya watu waliopotea anajiweka kwenye kundi la kwanza. Manake kama tunazungumza wa kwanza nilikuwa mimi. Bwana asifiwe. Tunajiweka kwenye nafasi, wa kwanza ulikuwa wewe. Amekupata sasa. Akikupata wewe, ana kazi ya pili, anataka akutumie wewe kwenda kumtafuta mwingine aliyepotea. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la pili. Kusudi la pili, kutufundisha kwa vitendo jinsi ya kuishi katika dunia hii. Kutufundisha kwa vitendo jinsi ya kuishi katika hii dunia. Amezaliwa Yesu Kristo ili atufundishe kwa vitendo tunaishije hapa duniani. Tunaishije hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano mmoja huwa nawafundisha watu wa Mungu, nawaambia hivi. Wakipotea siafu. Tunafahamu siafu eh? Tunafahamu siafu. Siafu wakapotea njia. Mnaona siafu wao wana tabia ya kunyoosha, wanatembea kwenye mstari mmoja. Kuna mmoja anatangulia mbele, wengine wote wanafuata. Sawa? Kwa hiyo wakikosea njia wakaja chumbani kwako, wote wanaingia. Wote. Akitangulia mmoja, wote wanafuata. Sawa? Sasa huwa nafundisha nasema hivi, kuna njia mbili za kuwageuza wale siafu. Wakiwa wamepotea, wote wanaingia chumbani kwako. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza, uweke moto. Sawa? Wakifika pale wanatumbukia kwenye moto, wanakufa wote. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili, kama hutaki kuwaua, ujigeuze wewe uwe siafu kiongozi. Sawa? Sio uwe siafu mdogo ukajifiche kule katikati, wataendelea kukuongoza kwenda kwa wanakoenda. Huwa wanakuwa na kiongozi wao. Kwa hiyo sasa inabidi ujigeuze uwe siafu kiongozi, alafu utangulie mbele, uambie hivi, huku mnakoenda mmepotea. Unawageuza ule msafara wao, unaupindua, unawarudisha huku walikotokea. Hicho ndicho kitu Yesu alikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kulikuwa kuzaliwa kwa Yesu. Alitengeneza jehanamu ya moto, sawa? Baada ya shetani kuasi, Mungu akatengeneza jehanamu ya moto. Sawa? Kwamba siku ya mwisho shetani na kutupa humo. Akashangaa wanaendelea kuja. Shetani akamshawishi Adamu, akamshawishi Eva, Eva akamshawishi Adamu, Adamu naye uzao kaendelea kupotea. Watu wote walikuwa wanaenda wanatumbukia motoni wote. Akasema hii haiko sawa. Ngoja nijigeuze kuwa mwanadamu, nikaishi nao. Nikiishi nao kama mwanadamu, nitaishi ili na wao waige kutoka kwangu. Bwana asifiwe. Nitaishi maisha matakatifu ili na wao wajifunze kuishi maisha matakatifu kwa kuniona mimi. Sawa? Nikitukanwa sitajibu ili na wao siku wakitukanwa wasijibu. Umeelewa? Kuishi kwa vitendo. Nisomee kitabu cha Nianze na Yohana 14:12. Yohana Mtakatifu 14:12.
Amin, amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Generator mngeligusa tu hapo. Hiyo generator mngeliweka tu ndani au? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amini amini nawaambia, Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi. Anasema amini amini nawaambia, mtu akiniamini mimi, kazi nizifanyazo na yeye atafanya, na kubwa kuliko hizo. Kwa nini? Kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Sawa? Yesu amekuja duniani, ana maisha fulani ameyaishi, ana namna fulani anafanya, alafu anasema mtu akiniamini atafanya kama hivi ninavyofanya mimi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano wa mtu ambaye anataka, ni mwalimu, ana mwanafunzi wake anamfundisha, anataka mwanafunzi wake afanye vitu fulani. Kwa sababu mwalimu anachofanya, anaanza yeye, sawa, anafanya wakati mwanafunzi wake anamtazama, alafu baada ya hapo anasema fanya wewe sasa, vile vile nilivyofanya na wewe fanya sasa. Sio sawa? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Yesu Kristo anazaliwa duniani, anazaliwa juu ya uso wa nchi, ana lengo gani? Anakuja kuishi maisha ambayo baada ya muda fulani anaondoka. Ndio maana unaona hajaishi miaka mingi. Adamu ameishi miaka 930. Sawa? Kuna watu wameishi miaka 980. Sawa? Kule kwenye Agano la Kale. Yesu ameishi 33 na nusu akafa. Alikuwa na miaka 3 na nusu ya wazi, ya hadharani, ya kuonyesha hivi ndivyo mnavyotakiwa kuishi. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Amekuja kuishi kama kielelezo ili sisi tuige kutoka kwake. Sawa? Kwa anasema amini amini nawaambia, mtu akiniamini mimi, Yesu sasa anasema kazi nizifanyazo na yeye atafanya. Kama Yesu aliponya wagonjwa, manake na sisi tunatakiwa tuponye wagonjwa. Bwana asifiwe. Kama Yesu alifufua wafu, na sisi tunatakiwa tufufue wafu. Ndio agizo alilotoa. Soma Mathayo 10 mstari wa 8. Wakati anawaagiza wanafunzi, Mathayo 10:8.
Biblia inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmetenda bure, toeni bure.
Ndio. Pozeni wagonjwa. Sasa hili ni agizo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, sasa mponye wagonjwa. Mkikutana na mtu ana pepo, hilo pepo mlitoe. Mkikutana na mtu amekufa, mfufueni huyo aliyekufa. Sawa? Mkikutana na mtu ana ukoma, mtakaseni ukoma wake. Mkikutana na mtu ambaye anaumwa, mponyeni. Kwa nini? Kwa sababu ameanza yeye Yesu, na alikuwa anafanya, wanafunzi wanaona. Sawa? Yaani alikuwa anaponya wagonjwa, wanafunzi wanatazama. Anafufua Lazaro, wanaona. Anatembea juu ya maji, wanaona. Vyote alikuwa anafanya, wale watu walikuwepo wanatazama. Baada ya hapo Yesu anasema sasa nendeni mkafanye. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niongezee kitabu cha Yohana 1:14.
Biblia inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ndio. Naye neno alifanyika mwili, akaja akakaa na sisi. Nasema nini hapa? Kwa nini amezaliwa? Amezaliwa Yesu, amekuja kukaa na sisi ili tuone utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Sawa? Yaani anakuja ili sisi tuone, aha, ndivyo Yesu alivyofanya, sawa. Ndivyo Yesu alivyotembea duniani, sawa. Ndivyo Yesu alivyoishi, sawa. Alivyotukanwa, nimetangulia kusema, alivyotukanwa hakurudishia matusi. Sawa sawa.
Alivyotemewa mate hakurudishia mate. Sawa? Alipodharauliwa alinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alichukuliwa kama kondoo anayekwenda machinjoni. Lakini unaonaje leo tukiwa na warokole? Ukimtukana lazima akurudishie. Sawa? Utasikia hata nizoea we. Huyu atazoea. Sawa? Anarudishia. Leo yani unaona kuna vitu vinafanyika ambavyo havimfananii Yesu. Lakini sisi tuliookoka, maana yake tayari tumeshatafutwa, tumepatikana, maana yake tumesoma kwenye neno, tumeona Yesu alivyoishi. Wako watu kule duniani hawajaona Yesu alivyoishi bado. Sawa? Bado wanatembea gizani, sisi tuko nuruni. Sawa? Kama sisi tuko nuruni, maana yake tunayo taswira ya Yesu. Tunajua Yesu alivyoishi. Jina la Bwana libarikiwe. Alijaribiwa, hakutenda dhambi. Alipitia mazingira magumu, bado alikuwa mwaminifu. Ni sawa? Alikuwa mwaminifu. Na kwa sababu alikuwa mwaminifu, na sisi tuna zamu ya kuwa waaminifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Yesu Kristo aliishi maisha matakatifu juu ya uso wa nchi, na sisi tunaweza kuishi maisha matakatifu. Si sawa? Jina la Bwana libarikiwe.